Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kazi kubwa ambazo anazifanya katika taifa letu la Tanzania, lakini kule sisi Manyoni Mashariki, kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Nikisema Mheshimiwa Spika niyataje hapa leo, inawezekana yakajaa hili jumba lako. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Manyoni nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miaka hii mitatu ameweka rekodi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi na maeneo manne ningependa kuyachangia leo na eneo la mwisho litakuwa ombi. Eneo la kwanza nitachangia kuhusu mfumo wa uagizaji wa sukari, ile sugar gap. Lakini eneo la pili nitachangia kuhusu kikokotoo na eneo la tatu nitachangia kuhusu utafiti kwenye masuala ya kodi. Mheshimiwa Spika, kuhusu sukari. Mheshimiwa Spika, wabunge wengi wamechangia humu. Nikiri kusema kwamba huko zamani wale ambao tulisoma micro macroeconomics, tulikuwa tunasoma luxurious goods, public goods, sijui basic goods, normal goods. Tulikuwa tunaona kipindi kile sukari ni kama luxurious goods, yani ni huduma ambayo ni huduma ya watu fulani wenye vipato. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Spika, sukari ni bidhaa ambayo inatafutwa zaidi na watu maskini. Kwa nini nasema hilo Mheshimiwa Spika? Inawezekana wengi humu tumesomeshwa na mama zetu akipika pombe za kienyeji. Ili uweze kupika pombe ya kienyeji unahitaji sukari. Lakini tumesomeshwa na mama zetu wengi humu walikuwa wanapika vitumbua. Ili uweze kupika vitumbua lazima uwe na sukari. Maana yangu ni nini Mheshimiwa Spika? Sukari ni mojawapo ya bidhaa ambayo ni ya muhimu sana kwa watu wanyonge na kwa watu maskini. Sasa nimesikiliza hoja za wabunge wenzangu wakilalamika kwamba na kuna kipindi kwamba bei ya sukari ilipanda sana, wote ni mashahidi. Kuna kipindi ilifika 4,000, 5,000, 7,000 na kadhalika. Lakini kukawa na hoja kwamba inapotokea upungufu wa sukari tunatumia mfumo gani kwenye kuagiza, kwamba kuna wafanyabiashara na viwanda tumevipa jukumu la kuagiza. Hoja yangu ipo hapo Spika. Hoja yangu ni kwamba nadhani sasa sisi kama nchi lazima tuje na mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba sasa tutakuwa na taasisi ya serikali tunayoiamini kwamba ikitokea kuna sugar gap, hiyo riski inachukuliwa na serikali. Sukari ni vita Mheshimiwa Spika, na ushauri wangu ni nini? Namshukuru Mheshimiwa Bashe kwa kuja na wazo kwamba na Mheshimiwa Waziri wa Fedha sasa tunaenda kuipa NFRA, jukumu la kuagiza sukari in case ikitokea kuna upungufu wa sukari. Mheshimiwa Spika, hili linakwenda kupunguza malalamiko ya wananchi, lakini linakwenda kupunguza malalamiko yale tunasema kuna watu wanahujumu nchi. NFRA haitaweza kuihujumu nchi. Lakini sanjari na hilo Mheshimiwa Spika, kwenye swala la sukari, sisi kama nchi lazima tuwekeze ndani, hususan kwa wakulima wa sukari. Kule Morogoro tuna wakulima wadogo wadogo wengi sana wa sukari, wakulima wadogo wadogo wengi sana wa miwa. Ni muda mwafaka sasa waziri wa fedha na waziri wa kilimo, hebu angalieni sekta ya kilimo, tuwekeze kwenye wakulima wa miwa ili tuweze kuhakikisha kwamba tuna miwa ya kutosha. Mheshimiwa Spika, ukiangalia upungufu mkubwa wa sukari kwa sisi ambao tupo kamati ya uwekezaji tulitembelea yale mashamba, ni uzalishaji tu, kwamba uzalishaji umekuwa wa chini, viwanda vimekosa raw material, matokeo yake tumenani. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni kuombe ndugu yangu Mwigulu na kuamini sana daktari wa uchumi, hebu toa fedha, saidia kwenye upande wa kilimo, wananchi walime miwa ya kutosha, tuwekeze kwenye viwanda ili tuzalishe ndani, tuzalishe sukari ndani. Hili ni eneo ambalo mimi nilishauri. Lakini lingine Mheshimiwa Spika, kama kuna watu wanahujumu sekta ya sukari, ni muda mwafaka serikali ikawachukulia hatua kali sana. Hili ni eneo ambalo nadhani tunahitaji kufanya. Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Bashe, wekeni sheria kali. Ikitokea kuna upungufu wa sukari, kuna mtu anaficha sukari, wekeni sheria kali, aidha mfungie kufanya biashara na vitu vingine. Haya ndio maeneo ambayo mimi Mheshimiwa Spika ningependa kushauri. Eneo la pili Mheshimiwa Spika, kikokotoo. Nikiri kabisa Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi ya tija kabisa ya kuongeza kikokotoo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, mimi ni kati ya watu ambao
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Dr. Chaya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Condester Sichalwe.
Mheshimiwa Spika, nataka tu kumwongezea taarifa Mheshimiwa Dr. Chaya kwamba ambaye anabidi alete sheria kali sio Dr. Mwigulu wala Waziri Bashe, ni sisi bunge ndio inabidi tutunge hiyo sheria.
Mheshimiwa Chaya, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa taarifa ya mheshimiwa wangu dada yangu, nakubaliana na yeye. Tunahitaji kuleta sheria kali, na Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Mwigulu naomba msimamie hiyo sheria ije ili tuhakikishe kwamba wale ambao wanaihujumu serikali tuweze kuwabana. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo ningependa kuchangia ni kuhusu kikokotoo. Mimi nilichangia hapa bungeni kilio cha watumishi wa umma walikuwa wanapata asilimia 33, lakini Mheshimiwa Rais ameongeza asilimia 7, sasa hivi wanaenda kupata asilimia 44. Hayo ni mafanikio makubwa Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Mwigulu nikushukuru na umekiri na umeahidi uchumi utakapoimarika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Chaya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Spika, nikitaka nimpe taarifa daktari pale ni asilimia 40 sio 44. Nilikuwa nataka ikae sawa hiyo.
Mheshimiwa Dr. Chaya, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, mimi nilisema asilimia 40 sio 44. Mheshimiwa Spika, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ameongeza asilimia 7 kutoka 33 hadi 40. Hii ni ongezeko kubwa sana kwa sisi ambao tulisoma arithmetics tunajua. Lakini Mheshimiwa Mwigulu umeahidi kwamba uchumi utakapotengamaa, hebu sogeza sogeza ifike 50. Lakini asilimia 40 mimi na uhakika rais anaenda kufanya, lakini na uhakika uchumi ukitengamaa na mapato yakitengamaa ile 50 ataifikia. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Sidhani kama atashindwa kufika asilimia 50 kama tumeweza kufanya mambo makubwa kwenye nchi hii. Lakini lingine Mheshimiwa Spika ni swala la utafiti kwenye kodi. Wewe Mheshimiwa Mwigulu ni mtafiti. Ni mtafiti wa uchumi, you are an academician. Sidhani kama tunafanya tafiti za kutosha kwenye masuala ya kodi. Hili ni eneo Mheshimiwa Spika tunahitaji kuliangalia, na tafiti zetu tunazozifanya ni za aina gani? Tuna tafiti za aina nyingi, tunataka tafiti ambazo matokeo ya tafiti yataenda moja kwa moja kusema, je, hii aina ya kodi ina tija? Je, ni kodi gani zina kelele? Je, tuongeze aina gani ya kodi? Mheshimiwa Mwigulu, naomba ushirikiane na vyuo vikuu. Wanafanya tafiti nyingi, lakini ukiangalia zile tafiti nyingi hazina tija. Kuna tafiti moja inaitwa Action Oriented Research. Action Oriented Research ni research ambayo inaenda kufanya tafiti moja kwa moja, yale matokeo yanaingizwa kwenye utekelezaji. Tafiti zetu nyingi Mheshimiwa Mwigulu zinafanywa za kodi, zinaingia kwenye shelf. Tunahitaji kuboresha sekta ya kodi. Ili uweze kuboresha sekta ya kodi, Mheshimiwa Mwigulu, nilitegemea TRA wenyewe wafanye operational research wenyewe, wasitegemee watu wa vyuo vikuu. Wanapofanya wenyewe tayari wanajua maeneo gani ya kodi ambayo hayafanyi vizuri, then zile feedback za kutoka kwenye zile research wataziingiza moja kwa moja kwenye utekelezaji. Hili ni eneo Mheshimiwa Mwigulu, nikushauri ndugu yangu na kaka yangu, hebu wekeza kwa TRA, fanyeni tafiti za mara kwa mara ili tuweze kuboresha swala la kodi. Ombi Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwigulu, wewe unatoka Singida na ni shahidi na huwa unapita wakati fulani ile barabara yangu ya daraja la Sanza. Lile daraja lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kulingana na taarifa niliyopewa na waziri wa ujenzi kwamba mkandarasi alitakiwa kusaini mkataba kabla ya huu mwezi haujaisha. Tuna kama siku 10 hivi mwezi uishe. Nikuombe Mheshimiwa Mwigulu, na rais alipokuja mwaka jana Manyoni aliwaahidi wananchi daraja linaenda kujengwa. Lakini eneo la pili Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwigulu, una mradi wako pale Manyoni wa ukaguzi wa magari wa pamoja ule wa Mhalala. Ule mradi ulisimama 2016, umeshatumia zaidi ya bilioni 6, limeshakuwa poli. Mheshimiwa Mwigulu, nikuombe Mheshimiwa Waziri, ule mradi wako kaufufue. Tayari umeshaanza kuleta kelele, najua nia ni njema na nina uhakika kabisa Mheshimiwa Rais ataenda kufanya kazi. Mwisho Mheshimiwa Spika, nina mradi wa Kintinku Lusilile. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Aweso, mpaka sasa hivi ule mradi upo takriban asilimia 90 ya utekelezaji, lakini mkandarasi kuna vihela vidogo vimebaki. Mheshimiwa Spika, ningemuomba waziri wa fedha basi mkamilishie yule mkandarasi vile vihela, kwa sababu tayari watu wameshakunywa maji, lakini mkandarasi yeye hajanywa hela. Sasa asije akatufungia yale mabomba. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, mimi nakushukuru sana na naunga mkono.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.